Wakuu, wakuu, wakuu. Yeah. We. Nimekumbuka story gani? Kazi nishaifanya noma sana after kumaliza shule. We, unajua kuna kale umemaliza form 4, kuna kale ka grace period. Eh? Ndio uingie Korea ma uni. Eh? Watu wa uni hii side. Watu wa college sisi tuko hii side, watu wa nini, eh? Hatukupita sana, hatuko wale watu machopi. Maisha imetupiga stake mpaka hiyo uchopi imeisha. Wakuu, nikamaliza high school. We, hey, around 2209 hapo. Sasa nimetulia zile computer package, eh? Na ngoja hiyo nichape ile computer packages. Eh, hey, hey. Hey, live jo, mtu unakumbukanga mahali umetoka, unafurahia sana. Anyway, mzae akaamua kunitafutia kakazi hapo. Kazi gani? Mwalimu. Hmm? Kasikia mzae amemwambia mwalimu mwingine wa nursery hapo, mwanake wakwa ndakirikirie kiria. No ke athomithagia. We, hapo ndio alikosea. Akaambia huyo mwalimu kama naweza enda nifunzange hapo anilipe. We, mwalimu akadai, haina noma, haina noma, haina noma. Nikaambiwa wewe amkia kesho job. We, walimu, I respect you, I respect you. Eh? Mimi nikaamkia. Kwanza nikaonana na huyo mwalimu, nikamuuliza, madam, fomu ni gani? Mimi nimeamkia kazi. Si mzae hakuniambia. Unajua wazae ni ngati sana. Hakuniambia nalipwa pesa ngapi, hakuniambia any detail, yani okawira. Unaona? Mimi nikaamkia, nikaambia mwalimu ni aje, kwani sasa utakuwa ukinilipa aje? Kwanza mshahara kaniambia 2500. Ha? Ni starting juu, na mimi nikapiga hesabu nikaona si niko hapa, natoka hapa tu nje na naingia shule kazi. Hiyo tu 2500 ni kidogo, lakini na nursery watu hiyo wanatoka saa 8. Nikasema ni sawa. We, hey, baby care. Baby care, baby care, baby care. Nimerudia mara tatu. Hey, nikaingia shule. Watu hiyo waka introduciwa, this is a new teacher. We. Kwanza within 10 minutes kamoja kakakunia. We, sijui nikaambiwa sijui enda na huyu mtoi, kuna pampa za ai. We, tulitoka na huyo mtoi, nikamwacha hapo nje, nikanyorosha. Hiyo ndio kazi nilifanya the shortest time. Hiyo 30 minutes. Hivyo ndio niliacha hiyo kazi. Wakuu. Hebu niambie ati na change purpose mtoi hapo. Na kwanza niko hiyo time niko kijana, at least saa hii. Saa hii at least niko na watoto nini, unaona? Ukiwa na mtoto nini unajua at least si kitu. Lakini ai niko kijana tu, miaka sijui 18. Eh? Miaka sijui mbao 18 hapo ati naambiwa ai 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 ai. Huyo mwalimu alikosea sana. Jioni nilisikia akiongea na mzae nikiwa kwa nyumba, ati mwanake ni agĩũkire, ndona anaikara. Ati alienda within 20 minutes. Nikajua sasa hapa mzae akakuja, mzae ananga mambo mingi ya kushindilia nini. Akaniambia kwani kazi iliendaje? Nikamwambia mzae hiyo kazi nilishindwa. Ananiambia nifagie mafi huko. Ya, aje. Mzae akacheka akaniambia sawa sawa, haina noma. Anyway, next. Next, kazi next, wacha niwachapie. We, hiyo nilifanya within 30 minutes na nikamaliza. Sikuwahi rudi huko tena. Naheshimu walimu wa nursery sana, wako na roho kubwa sana. A very big heart. Yeah, much love and God bless you. Wakuu. Nyinyi ni wakuu. Wakuu. Hiyo kazi it's need a sacrifice. Need roho safi. Hiyo ndio inaitwa kori. Hiyo ni ya kori. Kama pazi. Hiyo umeitiwa. Juu hiyo, ukiwa na roho ndogo kama mimi, huwezi fanya. Anyway, kazi next. Jamaa mwingine alikuwa anaitwa Michael. Michael akaniambia, mkuu ni aje? Uko aje, uko na form? Nikamwambia, ya, mkuu sina form.
Hiyo time tu nimemaliza shule, niko kwa nyumba napiga mamovie nini. Akaniambia, nimesikia kamjengo mahali kakoroga, tuchangamke hivi tuende. Ah, nikamwambia ai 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 ai, hiyo ni poa. Wanalipa aje? Akaniambia wanalipa 350. Ai, nikamwambia hiyo si ndio poa sana. Ai, uko kijana, hiyo ni pesa poa sana, jioni tutatoka na. Nikamwambia mokoro ni aje? Kuna mahali naenda hivi kazi, juu home aungetoka bila kuambia mkuru unaenda wapi. We, discipline waku discipline. Na hiyo ndio poa. Tunafaa kuweka watoto wetu na that discipline. Mokoro haungetoka ati akutafutange huko, utapewa msomo kichwa iruke ama mpaka upigwe. Anyway, watu hiyo wanafaa kuwa na that discipline. Nikamwambia mkono naenda hivi, Maiko ameniitia kakazi, wacha tuende na yeye. Nitakaa. Kaniambia ni sawa kama umepata kazi, we changamka enda. We hey, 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 hey. Wakuu, tukafika. Jamaa, hayo akatuambia kazi iko, hata tulikuwa tunatafuta watu wawili, hai tukaangukia. Eh? Kasema sisi tuko eh? Nikatoa kishati nikabaki na vest kama hivi sasa. We. Jamaa mwingine Omondi akaniambia, jamaa mjaka hapo Omondi amekula kula nini? Sijui amekuwa mrui ama mjaka amekula eh? Unajua watu wa samaki ugali nini eh? Wa! Akaniambia, Kim, chukua kijiko, chukua kijiko, chukua kijiko hapo. We, nikachukua. Nikaambia anzeni kukoroga, anzeni kukoroga. We. Mara sijui nini. Kaive, kaive, kaive. Eh? Unajua hiyo kakoroga lazima kanaka ka ugali. Wanasemanga ni kama ugali sasa mpike, mpike. Pikeni kaive, kaive. We, hey, ilikuwa saa ngapi? Saa 2:30 asubuhi. Nikapiga, nikapiga, nikapiga kaka akaivi. Kakiiva wanaleta sijui manini hapo tena. Wanaongezea, wanaongezea. We, hey, kai. Mimi by saa 4 sikuwa nimeinamuka hivi. Eh? Nilikuwa tu napiga, napiga, napiga. We, ile saa niliinamuka hivyo after 2 hours nilisikia nini mgongo. Kwa ni kama imekatwa na panga. We, mi sijaisikia uchungu kama hiyo nilisikia hiyo time. Huwa nikaamka nikakaa chini, machozi ikatoka. Nikaambia Michael, hata kama natafuta pesa ya kutairi siwezi itafuta na hii jasho. Unajua kutairi inawakacha ni stage moja very important. So nikisema pesa ya kutairi ina maana yani ni pesa ya muhimu sana nilikuwa natafuta. Nikamwambia nilitairi kitambo, kama nilikuwa natafuta pesa ya kutairi hata singeitafuta. That means nimefika mwisho. Nikawaambia wakuu, mimi nimeenda na nimewaachia hiyo do, sina shida. Niko poa, wacha niende tu nikiwa uhai. Kai, nilikuwa nimeona hiyo time ningefikisha jioni hiyo 5 ningekuwa nimekufa. Anyway, koroga ifikishangi 5, tungetokea kama kitu 4. Juma alikoroga itaishia, ndio kazi itaishia. Msanitiziwe muende home. We, sijui alifanya nini, wakatafuta jamaa mwingine. Unaona nimechapa kama 2 hours. Hey. Manze mimi nikaenda nyumbani venye nilisikia. Nikaenda nikaoga. Mkoro akaniona akaniambia, kamwarikia wira tene atia? Waku, Mokoro ananiuliza kwani tumemaliza kazi mapema aje? Nikamuelezea Mokoro akacheka, tukapiga story hapo, akaniambia, "Thiĩ ũnyue cai cere." Unajua nilitoka mpaka sijakunywa chai vizuri. Mokoro akaniambia, hiyo si kazi yako. Enda ukunywe chai huko. Anyway, hey, hiyo kazi tukachapa, Michael akamaliza. Jioni wakanihurumia, waliniletea sijui mia. Michael akagonga ananiambia, man, wewe man, wewe shika hii mia wamekusanitize. Nikafurahia. Next job. We, hiyo time tu jamaa mwingine sasa akaniitia kazi ya mbao. Tulikuwa tunamuita Monio. Monio ni fundi wa mbao. We, Monio akaniitia kazi. Hiyo tukachapa, tukachapa, tukachapa siku kama 4, nikapata do. So ikatokea kazi ingine, hey, ya outside Kajiado sasa, home ni Kajiado. Tunaenda place ingine inaitwa B3. Eh?
Bush mnaenda kama wiki 2 hivi. Hey, mchape kazi kila siku kila siku, mrudi na pesa hivi, pesa mingi. Yeah, you imagine 350 kila siku. Eh? Na mko bush. Mko bush, hakuna kitu mnatumia huko, unarudi tu after 2 weeks na pesa zako. Ah, si mimi nikaona ni form poa. We, hey, we. Gari pap mpaka site. Site kumbe ni kazi gani? Wanaeka inaitwa nini hii? Wanaeka roof, roofing. Eh? Ni roofing wanaweka shop fulani hapo na nyumba ingine hapo ya jamaa mwingine. Lakini shida si roofing, eh? Shida ni mahali hizo mbao zinatolewa. My friend, hey, like 1 kilometer away ndio hizo mbao zinatolewa. We. Eh? Na mnabeba na nini? Bega. Eh? Mwingine ako huko nyuma, wewe uko mbele, anaekelea na huyo anaekelea nyuma. Eh? Kasafari, kasafari. We, hey, unaekelea kinguo, bado mbao inaingia. Hakuna kitu mzito kama mbao hazijakauka. We, eh? Zilikuwa zinakatwa tukibeba. Hiyo kazi ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu. Jioni ilikuwa inafika unalia. Lakini utafanya nini? Ushakubali. Ukisha sign contract. Lazima umalize contract. Nilipiga nikapiga. 2 weeks zikaisha. Guess nini? Nilikuwa na mshimo hapa. Nilikuwa na shimo hapa imekatika. Wa! We! Nikaenda home. Hey, madhe aliniona mpaka karibu alie. Aniambia guy, Kimani. Mbeca ciumaga kuraya. Kaniambia pesa kutoka mbali. Si nikupea hope. Ah, mzae hana shughuli. Ah, mzae ah. Ananiambia, "Hey, ruta wira." Mzae ananiambia wewe fanya kazi, fanya kazi. Pesa itokangi ati hivi hivi, haikujangi hivi hivi. Ah, haya madhe akaniambia akanipaka paka nini karovu nini. Eh, madhe caring, caring, eh? Eh. Ah, hiyo ikatulia. Sasa wacha hii sasa, wacha hii hiyo nikamaliza na nikapata tu pesa. We, nikapata message. Message. Sijui umechaguliwa kwa watu fulani. Your number was given by this, this and this. Kazini yangu mwingine anakuanga Narok. Mjanja sana Masai. Masai mjanja. We, nikaona hii kazi kwanza waliniambia tutaweza kukuanzishia na 30, na 35,000. We, 35,000. Hiyo time 2010. 2010, 20, 35,000 mkuu, 35,000 mkuu. Na unaambiwa unaweza fanya part time ama full time. It's your choice. Ai, nikaambiwa uko na interview on Thursday. Hey, nikaenda nikaonyesha mzazi, nikamuonyesha mzee. Nikamwambia angalia hii message. Hii message. Naenda interview sijui Tea Room, hata sikuwa najua Nairobi vizuri. Na unajua sisi tunaogopanga Nairobi watu wa Moshadha. Town. Venye unaambiango story watu wameibiwa nini Nairobi sijui nini. Nikaambia mzae, oh, unajua Tea Room? Mzae akaniambia, tushaendanga na mzae, mimi nilikuwa najua sijui Afya Center huko nini kidogo kidogo. Mzae na Uhuru Park. Hiyo nilikuwa najua, tulikuwa tumepelekwa na mzae mara one na sister yangu. Ene, mzae akaniambia, Tea Room najua. We, hey, hii pesa mzae kaniambia, nikamwambia mzae sasa itabidi uchangamke. Tagurira thuti. Mzae nikamwambia uninunulie nguo official. Naenda interview na sitaki kuangusha. Nataka nipate hii interview nitakuwa na watibu. Hey, mpaka nikaenda nikaambia Mokoro, ona. Eh? Mokoro akasema, "Hey, ya, ya, ya. Ngai okaga ũguo. Mungu anakujanga hivyo, amekuonekania." Hey, maombi kachapo hapo pa. Mzae na yeye sijui alienda akatoa wapi pesa. Akanunulia shati na trouser official na kiatu ya sharpshooter. Kijana aende interview. We, we, we. Hey, siku ikawadia. Pa, pa. Eh? Kutoka Kajiado mpaka Nairobi ni 250. 250. Na kurudi ni 250. Mzee akanidunga 700.
Ni Mokoro naye akaniita, "Kim, oka." Unajua Mokoro wa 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 wa. So mbili juu pa hizo mzae ajuangi ni zile unadunga ngo hivi chini ya maji, enda vizuri. Akaniombea hiyo asubuhi, nikachangamka. Nikichangamka mimi nilikuwa napigia sister yangu mwenye ako Nairobi, nikamwambia, "Wewe ukue kwa simu sasa, mi naenda mahali sijui Tiru." Na nikapigia huyo jamaa wa interview. Huyo jamaa aliniambia nimpigie niende interview. We hey, nikafika Nairobi, stage ya kwetu inakuanga Jack and Jill. Eh? Jack and Jill unafaa upande hivi ndio ama u straight hivyo ndio ufike Tiru. We, nikaelezwa na sister yangu kwa simu, ndio huo, enda straight, panda kidogo, vuka hivi, umeona nyumba sijui inakaa hivyo. Sister yangu mjanja, Nairobi amekaa sana. Anyway, kitu ya Nairobi yeye ndio tuuliza, eh? Yeye ndio sister Kanairo. Anyway, we ikafika hapo. Ikafika sasa kwa hiyo stage. Hey, 2NK. Kaambia huyo jamaa, nimesimama hapo kwa gari zinaitwa 2NK na kuna ka M-Pesa hapa. Sijui kuna nini. Unajua nilikuwa mtu wa moshadha nini nini. Namwambia kuna hii na hii. Jamaa akakuja. Kwanza jamaa venye alikuja nikaona ai, huyu jamaa ni mchafu mchafu hivi nini? Si jamaa anakaa yani, nikasema, labda huyu ni mtu ametumwa tu, ametumwa anikujie. Eh? Hey, hey, hey. Jesus! Tukapanda kwa gorofa, tukaingia kwa room sasa. Hey! Story kwa hapa sasa, story kwa hapa wakuu. We, venye tuliingia kwa room, huyo jamaa akaingia. Venye aliingia, na mimi nikasita kidogo hivyo hapo nje. Ananiambia ingia, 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 ingia mkubwa, ingia. Nikaingia. Hey, hey. Venye niliona wakuu, kwanza kuingia tu hivyo. Karibu. Nikapigiwa makofi. Kwanza nikaangalia nyuma hivi nikashindwa, kwani tumekuja na mkubwa huku ama ni nini? Kumbe ni mimi napigiwa makofi. Hey, hey. Sasa hapo roho ikatembea ikakimbia, nikaanza kusweat. Nikashindwa kwani nimekuja kwa devil worshiper ama ni nini? Maybe kazini yangu ameuza roho yangu. Kwanza kuingia tu hiyo room iko na maviti kama zile za shule, watu wamekaa, watu wako na mama wa soko nini. Mtu anakaa yani amedunga vizuri, ni mimi peke yangu. Nikaogopa. Nikaambiwa karibu. Kwanza huyo jamaa alinikujia huko chini, akanidunga kiti hapa mbele, akaniambia kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa. Wewe ndio tulikuwa tunangojea. Ai, nikashindwa. Nikamwambia mimi, akaniambia hey, wewe ndio tulikuwa tunangoja. Hey, wakuu. Mimi sijawahi ingizia in my life like that day. Nikaingizia. We, nikajua hapa, kitunguu kimeingia mchanga. Nikajua hapa kimeumana. Kujaribu kutoka simu nini, nikawauliza ni aje naweza enda choo. Juu mkojo pia ilikuja hiyo direct. Nikaona sasa hapa mimi wanataka kunichinja sasa. We. Nikaambiwa choo iko pale. Nikaenda nikakojoa, nikatulia. Nilikuwa nataka, nikaandikia sister yangu message. Nikamwambia tuko hii room, hii namba na hii namba na hii kampuni sijui inaitwa nini. Kwanza hii kampuni unajua inaitwa nini? Wacha nitawaambia. Inaitwa GLND. We, kwanza mimi sikuwa najua inahusu nini ama ina deal na nini. Mimi sinajua niko interview. Nimejitayarisha na niko na kakitabu na pen, Na nimedunga official kashati pasi. We, maadhi alikuwa ameipiga na ile pasi ya jogoo. Shati wa. Inzi hazikuwa zinanikaribia. Inzi ikikaribia tu hivi nimekatwa mara mbili nimekufa. Anyway, vile hiyo mkunjo ilikuwa imepigwa. We, sasa huyu jamaa wananiangalia, watu wananiangalia. Wanasema huyu banzu huyu ndio mwenye hii kampuni. Kai. Wacha sasa tuambiwe karibuni sana ladies and gentlemen. Karibu, hii ni kampuni imeanza sijui. Nikasema, hawa wameanza nini tena? Wameanza mambo gani?
Wacha huyu jamaa achukue nini, ile pen, ile zile marker kubwa, achore mti hapo kwa nini, kwa blackboard, mti, tree. Kasema sasa ameanza mambo gani sasa huyu jamaa? Si interview tena. Akasema kampuni yenyewe inaitwa GLND. Kama watu wanaijua hiyo kampuni, sijui inauza madawa nini nini. Hiyo ndio kampuni niliitiwa ati interview. Upuzi sana. Jamaa akachora mti kwanza imesimama hivi, alafu akachora sasa branches. Akasema wewe ndio huyu mti. Uki-invite mtu ni branch. Sijui ni branch ingine. Huyo mtu aki-invite mtu mwingine ni branch zinaenda hivi, ingine zinaenda hivi, ingine zinaenda hivi. Lakini wewe ndio hii main. Ndio huyu mti. Sasa mtu aki-invite sijui anatoa pesa ngapi? 3600 una Kasema tunatoa tena pesa huku. Nasema ai, jai, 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 nimewaste pesa ya mzazi, nikawaste maombi ya madhe, nikawaste. Nilisikia nimeumwa. Wacha sasa waanze kupeana example na mimi. Mnaona kama huyu ni mtu anaonekana ametoka kwa familia mzuri. Lakini ameamua kukuja kujoin hii kampuni. Nikamwambia, brother umetoka wapi? Nasema nimetoka Kajiado. Aya, mpigieni makofi tena, mpigieni makofi tena. Mnasikia mahali ametoka mbali sana kukuja kujoin hii kampuni. Saa hiyo niko na pesa ngapi kwa mfuko? 300 saa hiyo. Anafaa ni join sijui na 3600. Tukaelezewa, sijui unanunua, unatoa hizo 3600, kuna dawa sijui unapewa organic. Hizo dawa kwanza ni very expensive, huwezi uza. Siharibi hiyo GLND jina, lakini wenye walinifanyia hizo ati na hiyo message wanatumanga ya nini? Ati umepata hii kazi ukuje interview. Si waambie tu watu direct. Unaona? Waambie tu watu direct hii ni GLND. Sasa tukaambiwa sasa mnafaa mregister sijui nini, jamaa anakuja person anakuelezea. Nikamuuliza sasa wewe ulijoin lini kwanza? Ulijoin lini? Wewe ushaanza ku-earn? Kaniambia hapana nini nini. Nikamwambia sasa kama hujaanza ku-earn, sasa mbona wewe utuingize? Akasema hapana, unajua tutaanza ku-earn. Kwanza ukiangalia mtu mwenyewe venye amevaa, unajua dressing code. Dressing code yenyewe inavutanga watu sana. Mkuu, ukitaka kufanya kitu, vaa vizuri. Vaa vizuri kwanza. Dunga vizuri. Hata ukidanganya watu hawatajua. Vaa vizuri, kuje na masuti nini? Unaona? Ukitaka kudanganya watu hawatajua. Unaona? Sasa huyo jamaa ni mchafu nini? Ananiambia sijui nini. Kwanza akaniuliza sijui ukianza ku earn pesa unataka kuishi wapi? Nikamwambia London. Wakapiga makofi tena. Sikieni huyu mkuu hataki hata kuishi Kenya. Very soon dream yako itatimia. Kasema hao watu. Mimi kwanza wakasema sijui upeane namba 15. 15 number of your friend ndio watumie hizo message. Mimi nikakataa. Nikakataa. Nikawaambia mimi kwanza venye nilijua hii nini, hii message venye mmenitumia, nilijua ni kazi. I have wasted all my time kukuja huku, nimewaste pesa zangu, nimewaste kila kitu. Sitaki mambo yenu. Tukakosana, tukavurugana huko. Tukavurugana vibaya. Yeah, nikatoka nikaenda. Unaona? So wakuu, hiyo ndio kazi ya tatu ilinipiga stake. Enyewe life. Ukisikia deal Kenya, deal Kenya. Deal ati hizo ati umeitiwa kazi ati na hujasomea usijui umeitiwa kazi. We, ujue hiyo ni scam. Kwanza Nairobi ati unaitiwa kazi. Venye nilifika nyumbani, sisi na maadhe ni nani? Piga story tukicheka. Akasema, fulani. Nikapiga huo kwa kuzo yangu. Mbia mjinga, mbona unanifanyia hivyo mkuu? Mbona ulinifanyia hivi? Mbona umecheza hivyo? Akasema sijui nini, aliendanga hivyo akaambiwa akaitishwa namba lakini hakuwa anajua. Nikaachana na yeye. Anyway, wakuu, si ni life. Ni kazi gani wewe ushafanya yani ama ukaitwa ka interview kaka kupiga stake hivyo? Hebu tuchanuane. We, hii dunia ni ngumu sana. Kabla ufike mahali unaenda ni process kubwa sana wakuu. Kubwa, kubwa.
Utakuwa my life inakupiga stake hapa left right we. Anyway, lakini si ni life, ni life wakuu. Much love and God bless you. Mshare hii video watu wachachanuke. Thank you so much, guys.